Haja ya CAF kukaa chini na kujadili na kuweza kuiondosha kanuni ya goli la ugenini kama alivyofanya wenzetu Ulaya?
Kabisa. Hiyo itatusaidia sana kwanza mpira wa Afrika kukua.
Kweli?
Itatusaidia sana mpira wa Afrika kukua.
Kwa nini?
Ili goli la ugenini linasababisha timu ziwe na mbinu mbinu nyingi za kucheza cheza mpira wa ujanja ujanja kuliko ni mpira ambao watu wanataka kuuona. Mpira wa miguu ni mchezo pendwa kwa watu na haukuwa pendwa kwa bahati mbaya. Watu wanapenda mpira wa miguu kwa sababu wanaangalia ile burudani uwanjani, mpira unavyochezwa, mbinu sahihi na stahiki za kukufanya upate matokeo. Lakini sasa tumekuja mpira wa Afrika umeharibika sana. Sasa hivi tunazungumzia mtu anaweza akalala uwanjani zaidi ya dakika 30 katika dakika 90. Kwa sababu tu ana goli la ugenini, anatafuta sare, ashinde, achezi mpira. Ukilitoa goli la ugenini unawapa unakuwa umewaambia vilabu kwamba tunataka mpira uchezwe. Hiyo ndio inakuwa tafasiri yake, na itakuwa vizuri na itatusaidia sisi kama Waafrika kupunguza baadhi ya mbinu za hovyo kiwanjani, watu kupata matokeo
Kumbe kuna mbinu za ovyo zimejificha kwenye goli la ugenini
sana. Kwa sababu ya sikufichi, hata Ulaya wamelitoa goli la ugenini kwa sababu waliona mpira unapoteza raza. Huo ndio ukweli. Muda mwingi unapotea kiwanjani kuliko ni mpira kuchezwa. Ukitoa goli la ugenini,
kwa sababu ya jeuri ya goli la ugenini.
naam, mtu anakuwa anaamini kabisa nyumbani kwangu ndo kila kitu, nitakufanyia chochote kile ambacho nitachoona kinafaa ili mradi mimi nipate matokeo.
Ndio utaona anarusha mpira miwili mitatu uwanjani,
Ndo maana yake. Lakini unapotoa goli la ugenini unauacha mpira uchezwe, utaanza kuona timu hata ikienda ugenini inacheza mpira, timu ikiwa nyumbani inacheza mpira, kwa sababu inajua itakuwa inahitaji matokeo popote pale na inaweza kayapata. Mfano mdogo nataka nikutolee. Mechi ya kwanza ya nusu fainali kati ya Arsenal na PSG imeisha jana pale, PSG akishinda goli 1-0. Kwa haraka haraka unaweza kuona kama vile Arsenal tayari biashara yake imeisha. Lakini kwa sababu kuna ukweli kwamba goli la ugenini alipo Ulaya, mechi ile inaweza kaenda kwa ngumu kwa PSG kuliko wanavyofikiria. Yaani ndo iko hivyo. Unaweza ukashangaa PSG anakwenda kufungwa 2-0 pale Paris. So ukashangaa ndo mpira. Kwa sababu PSG atakuwa anapocheza ile mechi ya marejeano pale Paris atatakiwa kucheza kupata matokeo tena. Kwanza nitafute ushindi alafu sare ndio inaweza ikaja baada ya mimi kuwa nimeshindwa kupata ushindi. Kwa hiyo kitendo cha kuwa atakuwa anatafuta matokeo na Arsenal atakuwa anatafuta matokeo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni bato ya watu wawili watakutana, wote wanataka kushinda. Matokeo yake anaweza akashinda hata Arsenal.
ambaye alipoteza.
Ambaye alipoteza mchezo wa kwanza nyumbani kwake.
Faida ya kutoa goli la
Yaani sasa hivi Ulaya hakuna maana tena ya mtu akishashinda kwake anashangilia, anajua imeisha. Sio kweli. Ukicheza vibaya unafungwa popote. Real Madrid alifungwa Emirates goli 3-0, watu walijua kabisa kwamba anakwenda Santiago de Bernabeu, Madrid pale anakwenda kufa.
kupigwa
Watu wengi walikuwa wanaamini hivyo. Hakuna mpira wa nyumbani na ugenini Ulaya, umeshaisha sasa hivi. Uwezo ndio unazungumza. Arsenal jana wamefungwa goli 1-0, lakini pengine mimi nikitizama naona ile mechi ingeweza kuwa sare, au angeweza kufungwa Arsenal goli nyingi, au angeweza kufungwa PSG kwa jinsi ya matukio yalikuwa yanaendelea uwanjani. Kila mtu alikuwa anacheza mpira. Arsenal wamekosa magoli ya wazi, PSG wamekosa magoli ya wazi.
hapo sasa, ukiyahesabu yale magoli yalikosekana, kila moja imekuwa mechi yenye magoli mengi.
Wakati huo huo kwa mimi mfuatiliaji wa mpira wa barani Ulaya nimeangalia Arsenal, nimeona walikuwa na mapungufu kwenye sehemu yao ya kiungo. Wana kiungo wao ambao wanamtegemea na mara zote ndio wanacheza kwenye role namba 6, Thomas Partey hakuwepo.
Thomas Partey
Alicheza namba 6 Declan Rice, mchezaji ambaye anatakiwa asogee juu kwenda kutoa mchango mkubwa, sababu anakuwa na ubunifu mkubwa akiwa juu kuliko chini. Ina maana unazungumzia Paris anakwenda kurudi Thomas Partey.
atakuwemo,
Declan Rice anasogea juu. Kwa hiyo kama PSG watahisi kwamba wamemaliza game London Emirates kwa sababu wao walikuwa wageni, wanaweza wakaenda wakashangaa mechi ikawashinda pale pale Paris. Kwa sababu ndo maana yake wanapokuwa na Thomas Partey Arsenal wanakuwa wako very comfortable kwenye kuzuia na kushambulia pia.
mambo yakawa magumu,
Mechi zote mbili za Real Madrid ulikuwa uoni Madrid wanapata wapi goli.
walikuwa wanapitia flanks za
Thomas Partey kacheza kwa uwezo mkubwa sana. Kama unakumbuka pale Bernabeu anapata kadi ya njano inayomfanya akose mchezo huu. Declan Rice alimfokea sana Thomas Partey kwa sababu alikuwa anajua umuhimu wako wewe ni mkubwa sana.
najua anaenda kupata kitu
Na ukiwatizama jana Arsenal kweli walikuwa wako hoi, dakika 20 za kwanza zilikuwa ni mateso makubwa sana.
kubwa mno,
Sana. Kwa sababu walikuwa na mapungufu makubwa sehemu yao ya kiungo. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia mpira Ulaya umebadilika kwa sababu hamna goli la ugenini tena. Hata Afrika tunahitaji goli la ugenini litoke, halina maana, halitusaidii kitu kabisa.
halina maana, lina janja janja nyingi kuna
Kama tumeshakuwa tuna uwezo wa kwenda kucheza klabu bingwa dunia, tukatoa vilabu vyetu vya Afrika vikaenda kukutana na vilabu vya Ulaya pamoja Asia na sehemu zingine, tunapaswa kuwa na timu ambazo zina uwezo.
So unapeleka timu ambazo zinakwenda kucheza mpira wa ujanja ujanja.
Kudhalilisha.
Unakwenda kukutana na marefari kule na waamuzi ambao kwanza hawapendi hayo mambo. Wakiyaona mnacheza mpira wa kulalalala nini, mnaweza mkaadhibiwa pakubwa zaidi.
Mwisho wa siku natoa maamuzi ambayo
Ndio maana yake. Tunatakiwa tuende sawa na dunia inapoelekea. Duniani sasa hivi mpira unachezwa, mambo ya ujanja ujanja, utamfunga mtu kwa sababu unamfanyia fujo, utamfunga mtu kwa sababu labda wewe una mbinu za kucheza, kulala muda mwingi kuliko kucheza mpira, ishapitwa na wakati. Mpira wa dunia sasa hivi ni mpira mmoja. Kwa hiyo tunapaswa na sisi tutoe goli la ugenini. Halina maana, alitusaidii. Wewe nikuulize, linasaidia nini goli la ugenini?
Hamna chochote.
Ndio maana nakujibu mimi kama Afrika tunataka tupige hatua na lengo letu tunataka mpira uchezwe Afrika, tutoe goli la ugenini. Na uwezo wake na nafasi walionayo na uzoefu walionao, hakuna matokeo yoyote ambayo Simba wanaweza wakayahitaji yakawa mazuri kule Morocco zaidi ya sare ama kushinda.
Sare
Sare ama kushinda. Hawatakiwi kufungwa kabisa. Yaani wasipoteze ule mchezo kwa namna yoyote ile. Wanatakiwa watafute sare, ikibidi wapate ushindi. Lakini kwanza wanatakiwa wakang'anie kupata sare. Ikishindikana sare, basi wasifungwe angalau zaidi ya goli moja.
yaani ikishindikana sare wasizidishe goli moja
Zaidi ya goli moja. Unaweza ukaja nyumbani kwako na ukampa majibu, ukamuuliza maswali mazito mpinzani na ukapata matokeo. Fainali ni mechi ngumu. Fainali sio mechi ya kusema kwamba nimefungwa goli mbili nitakuja kushinda tatu nyumbani.
kwenye uwanja huo wa maajabu wa Mkapa.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana, si kudanganya mtu.
Uwanja wa maajabu lakini
Hapana. Unapoona timu zimefika fainali kama ukijua zimepitia nyakati nyingi ngumu. Sababu pale si ndo kilele. Yoyote alofika pale kilele kapambana na kila aina ya changamoto. Sio, umeelewa vizuri? Haiwezi kuwa rahisi wewe kutafuta matokeo makubwa ambayo unayafikiria hasa dhidi ya timu ambayo imeshafika fainali. Kwa hiyo Simba hawataki kuamini kwamba kwa Mkapa wanaweza wakashinda goli 3, 4, sio kweli. Ila mimi naamini Simba wanaweza wakapata matokeo uwanja wa Mkapa ya ushindi. Ndio maana nikasema Simba wanahitaji sana matokeo ya sare ama kushinda Morocco, ili ije iwe kazi rahisi wao kumaliza game Benjamin William Mkapa. Kwa nini nasema wanatakiwa watafute matokeo ya sare ama ushindi? Fainali ni kitu kingine tofauti kabisa. Kabisa. Timu yoyote ambayo imefika fainali, sifa yake ya kwanza ina uwezo wa kucheza mpira popote. Popote pale.
na ikapata matokeo.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ukijiaminisha sana kwamba mimi naweza nikaenda kwao nisipoteze idadi mengi ya magoli kwamba atakuja kushinda nyumbani, unaweza ukafungwa nje ndani. Kwa hiyo unatakiwa tafuta sare kama unaweza, tafuta ushindi. Ili ukija kwako pia vile vile utafute ushindi, sio sare tena. Ikishindikana unakuja kupata sare, lakini mechi ya kwanza pengine ulipata sare ya bila bila au ya magoli, huku umekuja kupata sare ya bila bila. Matokeo yako unanyanyua kwako. Nataka nikukumbushe, miaka miwili iliyopita tulipoteza kombe sisi kama Watanzania, ukiachilia mbali kwamba hapa unaongea na shabiki wa Simba. Kwa nini tulipoteza kombe lile? Yanga Afrika walishindwa kupiga mahesabu yao vizuri mechi yao ya Dar es Salaam. Wakafungwa 2-1 pale Lupaso Benjamin Mkapa. Afu wakaenda wakashinda ugenini. Hii inakuonesha nini? 1-0. Wakajikuta wanapoteza kombe kwa sababu wao walishinda 1-0, wenzao walipata magoli mawili kwao. Inakuonesha nini? Timu inapofika fainali, timu zote zinapofika fainali zina uwezo sawa. Hiyo ndo tafasiri yake
Hivi umenikumbusha kitu kizuri. Kuna haja ya CAF kukaa chini na kujadili na kuweza kuiondosha kanuni ya goli la ugenini kama alivyofanya wenzetu Ulaya.
kabisa. Hiyo itatusaidia sana kwanza mpira wa Afrika kukua. Itatusaidia sana mpira wa Afrika kukua. Ili goli la ugenini linasababisha timu ziwe na mbinu mbinu nyingi za kucheza cheza mpira wa ujanja ujanja kuliko ni mpira ambao watu wanataka kuuona. Mpira wa miguu ni mchezo pendwa kwa watu na haukuwa pendwa kwa bahati mbaya. Watu wanapenda mpira wa miguu kwa sababu wanaangalia ile burudani uwanjani, mpira unavyochezwa, mbinu sahihi na stahiki za kukufanya upate matokeo. Lakini sasa tumekuja mpira wa Afrika umeharibika sana. Sasa hivi tunazungumzia mtu anaweza akalala uwanjani zaidi ya dakika 30 katika dakika 90. Kwa sababu tu ana goli la ugenini, anatafuta sare, ashinde, achezi mpira. Ukilitoa goli la ugenini unawapa unakuwa umewaambia vilabu kwamba tunataka mpira uchezwe. Hiyo ndio inakuwa tafasiri yake, na itakuwa vizuri na itatusaidia sisi kama Waafrika kupunguza baadhi ya mbinu za hovyo kiwanjani, watu kupata matokeo
Kumbe kuna mbinu za ovyo zimejificha kwenye goli la ugenini.
sana. Kwa sababu ya sikufichi, hata Ulaya wamelitoa goli la ugenini kwa sababu waliona mpira wanapoteza raza. Huo ndio ukweli.
Muda mwingi unapotea kiwanjani kuliko ni mpira kuchezwa. Ukitoa goli la ugenini,
Kwa sababu ya jeuri ya goli la ugenini.
naam, mtu anakuwa anaamini kabisa nyumbani kwangu ndo kila kitu, nitakufanyia chochote kile ambacho nitachoona kinafaa ili mradi mimi nipate matokeo.
Ndio utaona anarusha mpira miwili mitatu uwanjani.
Ndo maana yake. Lakini unapotoa goli la ugenini unauacha mpira uchezwe, utaanza kuona timu hata ikienda ugenini inacheza mpira, timu ikiwa nyumbani inacheza mpira, kwa sababu inajua itakuwa inahitaji matokeo popote pale na inaweza kayapata. Mfano mdogo nataka nikutolee. Mechi ya kwanza ya nusu fainali kati ya Arsenal na PSG imeisha jana pale, PSG akishinda goli 1-0. Kwa haraka haraka unaweza kuona kama vile Arsenal tayari biashara yake imeisha. Lakini kwa sababu kuna ukweli kwamba goli la ugenini alipo Ulaya, mechi ile inaweza kaenda kwa ngumu kwa PSG kuliko wanavyofikiria. Yaani ndo iko hivyo. Unaweza ukashangaa PSG anakwenda kufungwa 2-0 pale Paris. So ukashangaa ndo mpira. Kwa sababu PSG atakuwa anapocheza ile mechi ya marejeano pale Paris atatakiwa kucheza kupata matokeo tena. Kwanza nitafute ushindi alafu sare ndio inaweza ikaja baada ya mimi kuwa nimeshindwa kupata ushindi. Kwa hiyo kitendo cha kuwa atakuwa anatafuta matokeo na Arsenal atakuwa anatafuta matokeo.